Karibu sana mtazamaji wa Maa Online TV, na kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, hakikisha unabonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, na hapo utabonyeza kengele itakayojitokeza kwa hapo mbele, ambapo utakuwa unajihakikishia kuwa mwanafamilia wa Maa Online TV. Ligi ya Diwani Cup bado inaendelea na jana imeweza kuzikutanisha timu mbili ikiwa ni kati ya Orbomba FC na Longido Warriors, na mchezo huo ulimalizika kwa Longido Warriors kuibuka na ushindi wa goli 1. Na tukirejea mechi iliyopita ya mahasimu hawa, ikiwa Orbomba waliweza kushinda kwa goli 3, ambapo sasa Orbomba FC wamejihakikishia kuingia fainali ya kombe hili la Diwani Cup kata ya Longido, ambapo sasa mchezo huu utachezwa siku ya Jumamosi, ambapo ni fainali ya kombe la Diwani Cup, ambapo utakutanisha Longido Secondary FC na Orbomba FC. Kiukweli ni michezo ambayo ni michezo mizuri, japo tu changamoto zilikuwepo, lakini michezo imeenda na ligi imeweza kuendelea vizuri. Na sasa tunawasihi wananchi wa kata ya Longido kuhudhuria uwanjani kwa katika mechi hiyo ya fainali kati ya Longido Secondary FC ikimenyana na Orbomba FC. Lakini pia tukikumbushana malengo ya kuanzishwa kwa kombe la Diwani Cup ambalo ni diwani ndiyo mwanzishi wa kombe hili, ilikuwa pia ni kuwaweka vijana pamoja, lakini kukuza vipaji mbalimbali hasa wa mpira wa miguu. Tunajua kwamba vijana wana vipaji mbalimbali ambavyo wanavyo, lakini wanashindwa watumie wapi. Lakini hasa hasa mpira wa miguu una vijana wengi sana waliopo ambao wanajua sana kucheza mpira. Sasa mashindano haya yanakuwa yanawapa fursa ya kuonyesha vipaji vyao, ambapo sasa Mheshimiwa diwani ataweza kuwasaidia katika kukuza vipaji vyao. Lakini lingine ilikuwa ni kuwaepusha vijana na mambo mbalimbali yanayoleta madhara katika maisha yao. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanaleta madhara, ikiwa pia ni masuala ya kamari, ulevi, utumiaji wa madawa kulevya na vitu kama hivyo. Michezo hii basi imewafanya kuwaleta vijana pamoja kwa ajili ya kujenga umoja na mshikamano, lakini pia pamoja na kujenga upendo. Pia Mheshimiwa diwani amedhamiria kuwasaidia vijana hasa katika nyanza ya kuwatafutia mikopo, ikiwa kama timu inaweza ikaanzisha kikundi chake, basi Mheshimiwa diwani aliahidi kwamba atawatetea kwa ajili ya kuwawezesha kupata mikopo kutoka halmashauri zetu kwa ajili ya kuweza kujiendeleza na kuweza kufanya vizuri katika kazi zao mbalimbali wanazozifanya. Tunashukuru sana kwa kuendelea kwa nasi, kwa sisi Maa Online TV kukuletea mashindano haya. Basi kilele chake kitakuwa siku ya Jumamosi, ambapo sasa Longido Secondary FC itakutana na Orbomba FC, ambapo sasa siku hiyo ndio kilele cha mashindano haya, ambapo Mheshimiwa diwani atagawa zawadi nyingi, lakini kutoa kombe kwa mshindi atakayeshinda katika fainali hiyo. Karibu sana uwanjani siku ya Jumamosi, usikose kwa sababu ni mchezo mkubwa sana. Ni mchezo ambao kuna mengi sana yataongelewa, pia viongozi mbalimbali watakuwepo kwa ajili basi ya kuhakikisha mashindano haya yanaisha vizuri. Endelea kuwa nasi kwa kuhakikisha una subscribe, lakini pia unahakikisha una share video hizi ambazo tunakuwekea katika channel hii, ili basi uendelee kutusapoti kwa njia hiyo. Asante na endelea kuwa nasi.